Ufikapo katika bara la Afrika utakutana na nchi nyingi zilizobarikiwa maliasili za kila aina. Hapa utakutana na mbuga za wanyama, milima mikubwa na midogo yenye historia nyingi katika kumbukumbu za nchi husika. Miongoni mwa nchi hizo kuna moja ambayo inapatikana Afrika Magharibi. Ukizungumzia Afrika Magharibi, hapo utazigusa nchi zinazopatikana magharibi mwa Afrika. Moja nchi pendwa ambayo imejizolea umaarufu mkubwa katika kutengeneza nyota bora ambao amekuwa akipeperusha vyema bendera nje ya mipaka ya Afrika. Kama utakuwa mfuatiliaji mzuri wa mchezo wa soka, basi bila shaka utaungana nami katika safari yangu kutoka hapa tulipo mpaka nchini Mali. Mali ni nchi ipatikanayo Afrika Magharibi na imejizolea sifa kede kede, haswa katika kutengeneza nyota bora wafanyao vizuri nje ya mipaka ya Afrika. Katika nchi hiyo lipo jiji kubwa na maarufu ambapo nyota wengi wakubwa wametimiza ndoto zao na kufika mahala ambapo wameweza kufanya mambo mengi makubwa ambayo mwanzoni hawakuweza kuyafanya. Naam, jiji hilo linafahamika kwa jina la Bamako, jiji kubwa na maarufu nchini humo ambalo pia linapatikana kando ya mto Niger. Nisikilize kwa makini. Huenda hapa ndipo simulizi yetu ya kitovu chake kilipoanza mnamo mwaka 1995 Februari 27, palisikika kishindo kikubwa kando ya nyumba kubwa iliyodaziriwa na urembo wa kila aina. Kishindo hiko kilisadikika kama ishara ujio wa kiumbe kilichotabiriwa makubwa katika maisha yake ya sasa na yale ya baadaye. Baada ya kishindo kusikika, ilisikika sauti ya mtoto mchanga akilia na kutimiza matakwa ya muumba wa mbingu na ardhi kama shukrani ya kupumua kwa mara ya kwanza baada ya kukaa tumboni kwa mama mzaa chema kwa miezi 9 ya shida na raha, taabu na karaa. Kwa hakika Mungu ni mwema sana. Furaha iliendelea kutawala katika familia iliyosubiri kwa muda mrefu zawadi ya milele. Muda wa kumpatia jina kijana wao ulifika, na kama ilivyo desturi ya watu wa Afrika, mtoto huyo alipatiwa jina la Djigui. Safari yake ya ukuaji ilianza, shida na karaha ziliendelea. Kuna siku walilala kwa shida, zingine walilala kwa furaha. Heshima ya kumlea kijana wao iliendelea kuingia ndani ya mioyo yao na upendo wa hali ya juu uliozidi. Asikwambie mtu, hakuna kipindi kigumu kama kipindi cha malezi. Miaka ilianza kwenda kasi, hakukuwa kwa mila. Wazazi wake walihangaika kutafuta ngawila ili aweze kukua katika mazingira bora na tena katika familia yenye hofu ya Mungu. Kadri alivyozidi kukua, alianza kupenda mchezo wa soka siku hadi siku. Pale anapokuwa shuleni ama nyumbani, mchezo pekee aliopenda kucheza ni mpira wa miguu. Utashangazwa na hili, kwani watoto wengi hupenda kucheza katika nafasi ya viungo washambuliaji ama wachezeshaji, ambapo pia huwa na sifa kama zifuatazo: maono, uwezo wa kuwa mahali pazuri kwa wakati unaofaa, kutengeneza nafasi na kupokea mpira, kupiga pasi, uwezo wa kupiga pasi kwa nguvu na usahihi kwa miguu yote miwili, ilifungua nafasi kwa mshambuliaji udhibiti wa mpira, ilifungua nafasi kwa mshambuliaji udhibiti wa mpira. Pia uwezo wa kuhifadhi umiliki katika nafasi zilizobana na kukwepa shinikizo. Kutembea na mpira, hapo nakutana na uwezo wa kupiga chenga karibu na mpira ili kuepuka kupoteza ufahamu wa mbinu. Sanjari na hayo, pia uwezo wa kusoma mchezo na kutarajia mienendo ya wapinzani kufanya. Pia kwenye maamuzi, hapa kuna uwezo wa kufanya maamuzi haraka chini ya shinikizo. Ukiacha shinikizo, pia kuna stamina. Hapa uwe na uwezo wa kushinikiza na kushughulikia kwa ufanisi. Ukiachana na hiyo, lazima uwe na nguvu, uwezo wa kushinikiza na kushughulikia kwa ufanisi. Sifa zingine za kiungo mzuri ni pamoja na ustadi wa kiufundi, ujasiri, ubunifu na uamuzi wa asili. Hivyo alikuwa ni kijana aliyekulia na mafunzo stahiki ya kujua ni wapi anatakiwa acheze kwa misingi sahihi ya mpira, ambayo nyota wengi waliofika mbali na kucheza soka nje ya mipaka ya Afrika, nikimaanisha bara la Ulaya, Asia pamoja na Marekani Kusini kwa ujumla. Licha kuwa na upeo mkubwa wa kisoka kuanzia mbinu mpaka ufundi, cha kustajabisha, alipenda sana nafasi ya golikipa, ambapo alitumia muda mwingi sana kujifunza jinsi ya kutumia miguu yake kama silaha yake binafsi. Ndani ya mji wa Bamako ambapo Djigui Diarra amezaliwa, timu maarufu na kubwa yenye historia kubwa ilifahamika kama Stade Malien, klabu ambayo ina historia kubwa nchini Mali. Stade Malien ni klabu ya soka yenye makao yake mjini Bamako, moja ya klabu kubwa ya kandanda ya Mali. Stade Malien de Bamako ilianzishwa mnamo 1960 kama matokeo ya mchanganyiko kati ya Jeune d'Arc na Esperance de Bamako, klabu ya pili baada ya Djoliba AC ya Bamako. Kwa mafanikio, Stade Malien ndio wapinzani wao wakuu. Stade pia inacheza mechi zake katika uwanja wa Stade 26 Mars katikati mwa jiji, lakini ina makao yake katika viunga vya mashariki vya jiji katika kitongoji cha Sotuba. Mnamo 2006 ilijenga kituo kikubwa cha mafunzo huko ambapo uwanja kamili unajengwa. Huu pia ndio msingi wa vilabu vya vijana na maendeleo ya Stade Malien.
Stade Malien wanashikilia rekodi ya kutoa mataji 4 mfululizo. Mwaka 2013 walimaliza wakiwa na pointi 79 ambazo zimekuwa rekodi ya klabu na bado ipo hadi sasa. Mnamo 2015 walishinda taji la 20 la bingwa na kuorodheshwa katika vilabu 15 bora vya ulimwengu vilivyo na mataji mengi zaidi ya ubingwa. Stade Malien pamoja na Djoliba, Real Bamako na Onze Créteil walifuzu katika awamu ya fainali na kutoa ubingwa wao wa kitaifa wa 21 na wanne mfululizo wakiwa na point 14 mara mbili ya Djoliba walio nafasi ya pili na wana taji pungufu katika jumla taji lake la ubingwa nchini Mali. Djigui Diarra alipata nafasi katika klabu hiyo ambapo alianza kutumikia timu za vijana ambazo zilimsaidia sana katika kukuza kipaji alichokuwa nacho kwa muda ule, kama ilivyozoeleka kwa vijana wengi wadogo na ambao hupenda kuitumikia nafasi ya goalkeeper, huwa wanapata wakati mgumu katika mfumo wa kupata malezi sahihi yatakompa nafasi ya kuwa bora katika siku zijazo. Kwake ilimuia vigumu mwanzoni, ingawa msemo wa mchumia juani hulia kivulini ulizunguka sana katika fikra zake na ni moja ya chachu ambayo ilimsaidia sana binafsi katika kukuza kile alichokuwa nacho kwenye nyakati tofauti ambazo amekuwa akiaminika katika vikosi vya vijana akiwa na jezi ya Stade Malien ya nyumbani kwao Bamako, Mali. Mwaka 2011 Djigui Diarra alianza kuona nuru njema katika msitu mzito wenye kiza. Juhudi zake za kuzitafuta ndani ya vikosi vya vijana ilianza kuonekana na kuzidi kuwavutia wadau wengi waliokuwa wakimtazama, hasa akiwa katika lango lake ndani ya uwanja. Navyo vikosi vya timu za taifa hazikuwa mbali, kwani alitumia muda mwingi kumtazama akiwa katika vikosi vya vijana wa Stade Malien, akizidi kuonyesha kiwango bora ambacho kingewafanya kumuita katika kikosi cha wachezaji waliokuwa na umri chini ya miaka 18. Safari yake ilizidi kunoga, uvumilivu wake ulizidi kumlipa mara kwa mara. Aliruhusu kipaji chake kizungumze zaidi ya mdomo wake, hivyo haikumchukua muda mrefu kupata nafasi katika kikosi cha timu ya taifa ya Mali. Mwaka 2015 Djigui Diarra aliitwa katika kikosi kilichojumuisha wachezaji chini ya umri wa miaka 20, ingawa kabla ya kujiunga na wachezaji wenzake kambini alicheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya klabu ya AS Guinea na kupata jeraha kubwa la mkono na kuzima ndoto zake za kucheza kwa mafanikio katika timu ya ndoto zake. Mei mwaka 2015 alitajwa kama mmoja wa magoli kipa katika fainali za kombe la dunia kwa wachezaji wa chini ya umri wa miaka 20. Mashindano yaliyofanyika nchini New Zealand ilikuwa kama ni ndoto kwake. Aliota kila sekunde ya maisha yake. Hakuamini kama ni yeye amepata nafasi nyingine tena ya kulitumikia taifa lake tena katika nyakati kama zile ambazo ilikuwa ni kufa na kupona, lazima mwage jasho na damu kwa ajili ya taifa lake. Akiwa katika mashindano hayo, Diarra alionyesha kiwango matata sana na kuzidi kulitangaza jina lake nje ya mipaka ya Afrika. Miongoni mwa vitu vikubwa alivyofanya katika mashindano hayo ni kuzuia mipira 9 katika mechi kadhaa na kuweka rekodi ya kuwa golikipa alifanya saves nyingi sana katika mashindano hayo. Kingine ni kuokoa penati dhidi ya Ujerumani katika hatua ya robo fainali ya mashindano hayo ya kombe la dunia kwa wachezaji waliokuwa na umri chini ya miaka 20, kisha kushinda kwa jumla penati 4-3. Baada ya robo fainali, Diarra aliongoza Mali na kwenda nayo mpaka katika hatua ya nusu fainali ambapo huko waliondolewa na timu ya taifa ya Serbia na kutamatisha safari yake ndani ya mashindano hayo. Mali aliishia katika nafasi ya tatu akimfunga Senegal na kuandika rekodi binafsi kama timu iliyofanya vizuri kwa nyakati zile. Zaidi ya hayo, alipata mechi tatu akiwa na timu ya taifa ya Mali ya vijana chini ya umri wa miaka 23 wakiwa na kombe la mataifa ya Afrika U23 2015 mwishoni mwa 2015, akirekodi kufungwa mara moja. Ukiachana na timu za taifa, pia amefanya makubwa akiwa na klabu yake ya Stade Malien, ambapo akiwa hapo amefanikiwa kushinda mataji 12 katika historia ya maisha yake kama mwanasoka wa kisasa. Agasti mwaka 2021 alisafiri umbali mrefu kutoka nchini kwao Mali mpaka katika ardhi ya mama Kizimkazi, Tanzania, kisha kujiunga na wananchi Young Africans, ambapo hapo ndipo alipopata mafanikio mengi katika soka la kimataifa kwa upande wa vilabu. Miongoni mwa mafanikio aliyopata ni kutoa tuzo ya golikipa bora msimu wake wa kwanza ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania 2021-2022, kisha kuonyesha umaridadi wake kupitia ustadi wake wa kuchezea mipira kwa kutumia miguu yake. Msimu unaofuata 2022-2023 pia alitoa tuzo nyingine ya golikipa bora wa mwaka wa Ligi Kuu ya Tanzania kwa kile alichozidi kukiendelea kukionyesha katika ligi bora kwa ukanda wa Afrika Mashariki. Msimu wa 2023-2024 alikutana na changamoto kubwa na kufanikiwa kutoa tuzo ile baada ya kuzidiwa na Mkongoman Ley Matampi akiwa anatumikia klabu ya Coastal Union kutoka mkoani Tanga. Mafanikio mengine ni kufikisha timu katika hatua ya fainali ya kombe la ushirikisho barani Afrika dhidi ya USM Alger na kuishia katika nafasi ya pili baada ya kuonyesha kiwango bora akiokoa mkwaju wa penati na kutoa tuzo ya mchezaji bora wa mchezo huo uliozidi kumpa heshima ndani na nje ya mipaka ya Afrika. Tuzo zingine ni kuingia katika kikosi bora cha wachezaji wa Afrika cha mwaka 2015 akiwa kama mchezaji wa akiba baada ya kufanya vizuri katika michuano ya kombe la dunia akiwa na timu ya taifa ya Mali chini ya umri wa miaka 20. Mafanikio mengine ni kutoa tuzo ya golikipa bora wa Mali msimu wa 2014-2015 akiwa na klabu ya Stade Malien pamoja na timu ya taifa ya Mali. Hivyo vyote vinaonyesha uwezo wake mkubwa wa kucheza soka kwa ustadi mkubwa pamoja na staili mpya ya kucheza kwa kutumia ufanisi mkubwa wa kisoka kwa ujumla. Huyo ndio mwamba kabisa, Diarra.